Umemchezea kipolewe, sasa iwaja. Umemchezea ng'ombe mwenye mapembe, umemchezea ng'ombe mwenye mapembe, umemchezea kipolewe, sasa iwaja.
Wewe mzee unafuata nini hapa?
Yaani mimi wa kudhalilishwa mbele ya kadamnasi ya watu wanaona, na mwanao wewe, kwani hatambui kuwa mimi ni baba au kwa vile ananiona mimi ni chick bob maybe kama yeye? Kwa sababu baba ninavyofahamu sio lazima baba akuzae. Mama yako akikutambulisha huyu ni baba, basi mheshimu ikiwa kama baba. I am a stepfather for him, na natakiwa utambue hivyo. Kwa nini nashindwa kutambua? Kwa nini nashindwa kujali na kuheshimu kuwa mimi ni nani? Mimi sitaki kuamini katika mindset yangu kwamba wewe haujamuelekeza vizuri namna ya mimi kuweza kunilindia nidhamu na heshima kama baba yake. Nimekerekwa sana.
Shunda mpenzi wangu. Hebu naomba kwanza utulie. Ina maana unataka kuniambia Lomezi amekufukuza nyumbani kwangu?
Exactly. Tena amenifukuza kama mbwa, eh? Like a dog.
Lomezi ni nani anaamua kufanya maamuzi hayo? Eh? Ina maana unataka kuniambia Lomezi hajui kama ndio furaha yangu? Wewe ndio kipaumbele changu Shunda kuliko hata huyo Lomezi. Naomba nikuahidi mpenzi wangu, hili swala nitaenda kulishughulikia mwenyewe. Yule Lomezi hawezi kunishinda. Ni mtoto wangu mimi, nimemweka tumboni miezi 9. Kwa hiyo nakuhakikishia hawezi kunishinda. Hili swala naenda kulimaliza. Sawa mpenzi?
Kweli imeniuma sana kwa sababu mimi sio kudhalilishwa. Amenidhalilisha, amenivua nguo, eh? Wewe pengine kunitazama hapa ukaniona mimi labda nina nguo, eh? Lakini mimi kwangu najua niko naked, eh? Kwa matusi ambayo amenidhalilisha. Na chingine zaidi kinachoniuma, eh? Mimi nimeacha vitu vyote ili mradi niweze kukushughulikia wewe tu tukiwa faragha. Nimekubali, eh? Kwa hiyo swala hili pia nalo ni dogo. Kwa nini mwanao ashindwe kutambua hivi vitu?
Shunda, naelewa. Lakini please, naomba kwanza ushushe sauti yako. Tambua hapa nipo nyumbani na mamangu hapendi kabisa hivi vitu ninavyovifanya.
Ndio, naelewa hapa ni nyumbani, eh? Na kuna muda sio kama napenda kuongea kwa sauti kubwa, eh? Vya moyoni kuna muda vinatoka sasa vinakuwa hadharani. Siwezi kuficha hisia zangu. Siwezekani mimi ukanichukiza halafu ni fly. Hapana. Mwanadamu alikamilika kifikra, ametawaliwa na hisia. Sawa sawa. Kwenye huzuni atahuzunika, kwenye furaha atacheka. Sasa wewe usishangae hii moment, eh? Imenifeel bad.
Naelewa mpenzi wangu. Naelewa, lakini nakuhakikishia nitalishughulikia. Haiwezi kujirudia tena. Yule ni mtoto wangu mimi, hawezi kunishinda Shunda, hawezi. Kwa nini anaweza kufanyia hivi? Hivi hajui kwamba Lomezi ndio furaha yangu mimi? Hajui kwamba Lomezi ndio kipaumbele changu kuliko hata yeye? Najua umekasirika mpenzi wangu, tafadhali. Mimi nitaenda kulimaliza na kuhakikishia. Sawa?
Kama hivyo ndivyo basi sawa. Kama umeniahidi utalishughulikia tena, umkanye kweli kweli, aelewe who I am.
Usijali, mimi nitakufanyia kazi. Limeisha.
Sawa.
Na sipokuheshimu safari hii atatoka yeye pale nyumbani. Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kwangu analala bure, anavaa bure, kila kitu anafanya bure. Kwa umri ule sasa nitakiwa na kwake. Lakini please, usijali. Nakupenda sana.
Okay. Nimekuelewa. Kama hivyo ndivyo basi hakuna shida.
Basi naomba flight kidogo. Mbona hivyo lakini tumeshamaliza.
Sawa. Lakini nahisi be confused anyways. Nadhani au nikuombe tu baadaye tutoke out kidogo ni fresh, sio?
Usijali. Mimi siwezi kubisha, sipendi kauli yako hata siku moja. Wewe mwenyewe unanielewa. Usijali.
Sawa.
Bisnahamu, nakusikiliza. Kwanza nashukuru kukuona. Nimehangaika sana kukutafuta. Zeki. Uko vile vile.
Kwanza nashukuru sana kukuona. Nashukuru sana kukupata. Nashukuru sana kukutana na wewe. Nimepata sana shida ya kukutafuta. Mpaka kuna mtu mmoja nimemuulizia ndo akanielekeza. Leo siku ya 4 leo nakutafuta wewe. Mimi sina hamu, mimi na hamu na mwanangu. Na hamu nimuone mwanangu. Nimefanya kazi serikalini miaka mingi, nimestaafu, nimepata pension. Sasa hivi nataka mtoto wangu ale kuku, ale pesa zangu za kustaafu.
Unataka umuone mwanao gani? Mwanao gani? Hivi unakumbuka wakati ule ujauzito nimekufuata mpaka ofisini kwako kuja kukwambia kwamba mimi nina ujauzito wako na ukanitoa ndugu. Haya, unataka mtoto wa aina gani? Eh? Umeshafanya vitu vyako, pesa uliyokuwa nayo umeshakula, imekwisha. Sasa ndio unajileta unataka mtoto. Kuna mtoto hapa? Kwanza nataka kunikumbusha uki. Mtoto ameshakufa. Unajua nini? Nakwambia mtoto ameshakufa. Ondoka. Nasema ondoka.
Haiwezekani mtoto wangu bwana.
Oh, hujanijua. Haya, ondoka. Ondoka, ondoka. Haya, haya, haya. Toka, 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 toka kuchuja. Hebu nyanyuka bwana we. Jitu zito kama ni haya. Kwenda unakaa haya wewe. Jitu kubwa lakini halina akili. Unakaa haya. Tizame kwanza mwanamume asiyejielewa. Shenzi kabisa. Eti kakata sasa mtoto kirahisi rahisi tu. Ha! Hii namba nyingine. Kacheza unakochezaga huko. Shazeeka sasa unajikuta una mtoto. Hiki nyanyuka mtoto ulivyokataa mwanzo. Shetani mkubwa. Kwanza najisikia vibaya, hebu niingie zangu ndani. Shaniharibia siku mbwa. Eti natoka jitu mzee zima huko. Ndio lishasaga tena huko. Miai kaitafunia chips sijui kaifanyia nini? Mtoto hakuna jijije pata mtoto. Kafie baya huko. Shetani wewe.
Hivi mtoto anatafuta nini?
Shikamoo mama.
Nakuuliza leo unatafuta nini?
Mama, shikamoo.
Tena haja shikamoo yako. Hivi wageni wangu wanakuja nyumbani unafukuza wewe kama nani? Romiz, unanionea wivu mimi mamako? Unanitaka? Nakuuliza Romiz, unanitaka? Alafu kama unanitaka, mbona ni jambo rahisi sana. Mama na mtoto kula pamoja ni jambo la kuelewana tu.
Mama wako zungumza maneno kama haya. Mama, wewe kusema mimi nakutaka mimi wewe? Mama, design gani? Yote nafanya haya mama kwa sababu natetea heshima yangu. Yote nafanya kwa sababu na sitaki kusikia watu wanaongea kwa mko mitaani. Kwa nini lakini mamangu ananizalilisha? Hivi sura yangu mimi niweke wapi kwenye jamii? Eh? Kila anapopita, kila anapoenda, mama Kilomezi yule, mama Kilomezi yule. Hivi mama umekosa mtu kutembea nao? Mama, unakosa watu kutembea mpaka utembee na rika yangu. Kwa nini lakini unanizalilisha?
Romiz, umefikia tu unanipiga mimi? Umefikia tu unanipiga mimi nakuuliza. Kumbuka, nimekuweka tumboni kwangu miezi 9. Nimekuzaa kwa uchungu Romiz. Nimepambana kwa sababu yako. Leo hii wewe unanyanyua mkono kunipiga mimi. Romiz, nikikasirika. Nikikasirika. Nikinyanyua nguo yangu. Hautakuwa kama ulivyokuwa sasa. Tambua wale watu wanaokota makopo jalalani. Sio kwamba umelogwa. Hizo ni laana za wazazi wao.
Yaani ingiwa lazi ama laana sasa hivi nimeshanipata kwa mambo unayofanyia mama.
Yaani ingiwa laana hiyo lazima Mwenyezi Mungu anatoa. Sasa mimi nishaanza kuokota makopo majalalani. Mambo unayofanya ni lazima tosha kwangu. Eh? Kwa nini unanidhalilisha? Kwa nini kila siku unashindwa kubadilika? Kwa nini mamangu? Kitu kimoja tu nataka nikwambie mamangu. Nanyanyua mguu wangu hapa. Natoka nyumbani kwako hapa. Sahau kama ulikuwa na mtoto unaitwa Lumezi. Ni hayo tu.
Lumezi! Lumezi!
Nasema hivi, Yes ameamua kunidhalilisha mimi. Sasa anasema vipi ataolewa? Yaani lazima ataolewa, nitamuozesha kabisa na huyo kijana. Huyo huyo nitamuozesha. Yes kaamua kunidhalilisha.
Hivi dada unajisikia unachoongea? Dada. Yaani ukamuozesha yule kapuku asiyejielewa na kujiweza. Yeye mwenyewe kuoga tu hawezi. Kipato chake ndio cha chini. Afadhali hata sisi mara tano kushinda yule mwenzetu. Anauza kigenge pale. Vinyanya wenyewe vitatu. Vidagaa vifuko viwili. Haya, mtoto atampa nini?
Sasa wewe unavyosema atampa nini? Wewe ulikuwa unajua anampa nini? Mpaka nafikia hatua huko kunidhalilisha mimi. Kwa hiyo neno kunidhalilisha mimi umeona sawa. Ila mimi na uamuzi wa kwenda kumuozesha unaona nakosea. Una akili wewe? Nakuuliza una akili? Nimesema hivi naenda kumuozesha. Yeye ndo amempenda na mimi sitaki kudhalilishwa. Si unanielewa?
Hilo ndo nalolijua kwamba uongee kutoka moyoni. Hilo unaongea kwa hasira, si ndio? Sasa dadangu, sitaki kumharibia maisha mtoto wako. Umesikia? Kaa tuliza kichwa. Atakuja kibosile hapa mwenye vijisenti senti vyake. Aje atusaidie, ona mjengo wenyewe. Wote tu aliyetu kapuku, ali yetu ya mkunga, tukijikuna tutatoka unga. Haya, na yule tutamweka wapi? Afadhali ya sisi mara tatu kushinda yule mwenzetu. Wewe muone huruma mdegu nani mtoto wako. Muone huruma dada mtoto wako.
Aha, kumbe hapo ndo akili zako zipoishia. Kwa hiyo nataka mimi niendelee kudhalilishwa ili uje kupata mali mundani. Sasa nasema hivi, kama yule mtoto nimemtoa ndani ya tumbo langu hili, naenda kumuozesha. Huyo mwana mwenye hela, msubiri mtoto atakayemtoa kwenye tumbo lako ndo alete hela humu ndani. Umenielewa? Ila nilomzaa mimi anaenda kuolewa kule, sitaki kuzalishwa, nimechoka. Unanielewa wewe? Hivyo una akili kweli wewe? Eti mwanaume bosi, mwanaume tajiri, subiri mtoto atakayemzaa kwenye tumbo lako. Usiniingilie ninapokuambia. Lazima nikamuozesha, nimechoka kudhalilishwa. Mshenzi mkubwa sio kwa na akili wewe.
Ndio haya dada. Mimi naongea tu kusaidia na familia yako. Nimekuwa mshenzi tena. Haya. Sawa, tutaonana.
Baba. Hivi baba, we ni jeuri au kiburi? Hujapata ujumbe wangu kwa mkewe? Nimekuambia ufumue hizo nywele. Wewe umesuka, mimi nimesuka. Nani mwanamke? Nani mwanamke?
Wewe mtoto. Wewe. Unaniona mimi babu yako eh? Mimi sio babu yako. Mimi ni babako. Unapoongea na mimi unatakiwa uongee kwa adabu. Pumbavu.
Ndio ufumue hizo nywele. Umogopi Mungu we? Umogopi Mungu we? Na bahati yako nikikuangalia una maisha marefu. Yaani nikopo na kuombea kwa Mungu ufe, kwa sababu hizo nywele hizo ndio zinakutia kiburi. Umogopi Mungu we? Eti umogopi Mungu? Wewe umesuka, mimi nimesuka. Nani mwanamke? Maana sisi tumesuka, fumua kanyewe. Ndio habari za kusukasuka hapa.
Karibu mzee wangu.
Asante sana. Nashukuru sana. Wandengereko wana msemo wao, wanasema karibu is welcome. Mwalimu.
Naam
Nimekaa, nimewaza, nikafikiri kutokana na hili jambo liko katika uwezo wangu. Nikiangalia Mariamu ni mjukuu wangu.
Ndio.
Nikaona iko haja ya kukusaidieni pale shuleni.
Kweli mzee wangu? Asante sana mzee wangu, barikiwe sana, karibu.
Maana huku tunakoendea mngekosa hata watoto wa kusomesha. Maana hata sisimizi pale msingepata kusomesha. Lakini mwalimu, nikikuangalia kwa quality yako ulivyo, mwalimu wa English, ustahili kukaa sehemu kama hiyo. Nilijua unakaa sehemu ambayo labda katika apartment fulani, nyumba standard fulani. Hebu angalia mazingira, utafikiri jala Saateni au kule Kinyerezi. Kweli mwalimu, hebu angalia. Unatakiwa uishi mwalimu sehemu standard na ulivyo, kwa sababu mwalimu sio siri, wewe mwalimu ni mzuri. Maana hata wenye bodaboda wakikuona njiani lazima watadondoka. Mwanamume yote alikuwa lijali anashiba kama mimi, lazima kutizame mara nne mara tano, au wenye nani vishando. Kiukweli mwalimu, mimi nataka nifanye maamuzi. Unajua baada ya kustaafu mimi na vijumba jumba vyangu, na nilazimu mimi mwalimu nikuweke katika nyumba moja uishi, ukae bure, na mimi kidogo nikajisaidia saidia, ukanikokota kokota, ukanirudisha ujana wangu, enzi zangu za 1900.
Unasemaje mzee?
Mbona hivyo? Usipandishe sauti. Yaani mtu ukiambiwa maneno kama haya matamu mwalimu unafurahia. Unalipokea kwa mikono miwili. Nataka uenjoy mwalimu. Nataka flexibility ya kwa ualimu wa English uendane na English.
Hivi unachokiongea unajisikia kweli? Eh? Na kuuliza unachokiongea unajisikia? Kwani kwa kaburi nitakapokufa nitakuta majipsum sijui ma furniture mazuri nitakuta hivyo? Hivyo mzee, kumbe ndio ulivyo hivyo. Sikutegemea kabisa mambo unayofanya hapa. Nakwambia hivi, kama hilo ndio lilokuleta hapa, naomba utoe miguu yako. Mimi najua unakuja tunakaa tunajadili kuhusu mtoto tunafanyaje. Wewe unakuja kuniletea habari zako hizo. Nakwambia hivi, kwa tabia yako hilo unionyeshea, nitaenda kumwambia mpaka mwanao Dami. Hiyo tabia yako sijaipenda kabisa. Tena kama hicho ndio kilichokuleta, naomba utoe miguu yako sasa hivi ndani kwangu. Umenielewa? Na kuomba utoke sasa hivi ndani kwangu. Niache na maisha yangu nimeridhika nayo. Kwani walimu nini? Kwani furniture ni nini? Utazikwa nazo babangu? Naomba utoke sasa hivi kabla sijakuvunjia heshima. Naomba utoke ndani kwangu.
Basi.
Nimesema hivi, nyanyuka uende.
Maana huyo mwanangu Dame ni katika mtoto mjinga ndo yule. Wewe mpaka leo mliula nasuka.
Nimesema hivi, naomba utoke. Aje kulivunjia heshima kama wewe.
Basi.
Naomba utoke ndani kwangu, sitaki. Sitaki kabisa. Jamani, wazee wengine bwana, mtihani kweli. Sikutegemea wala kufikiria kama unaweza kukaa kuja kuniambia upumbavu kama huo. Wazee siku hizi hawajiheshimu hata kidogo.
Chakula kimekwisha ndani, yaani hakuna hata kidogo, si punje ya mchele wala unga.
Kwa hiyo niambie mimi mama yangu. Mimi mwanzo nilikuwa nafanya kama msaada tu. Nilikuwa nafanya kama nasaidia watoto yatima, watu wasiojiweza. Kwa sasa hivi mamangu mimi sina cha kusaidia. Kwanza mwenyewe natamani kuwa na maisha mazuri. Natamani kuwa kama wanawake wengine, wadada wengine walivyo. Natamani kupata vitu vya gharama. Lakini tazama pesa ninayoipata inaishia kukuhudumia wewe tu. Mimi cheki jinsi nilivyofubaa, nilivyofuja. Mamangu kwa sasa hivi kwa kweli nimeshachoka. Cha msingi tu hapa ninachokiona mimi, bora utafute mwanaume ili awe na kuemilia hicho chakula. Utanisamehe kwa hilo. Nakupenda sana mamangu, lakini kwa hilo cha msingi nakupa ushauri wa mwisho. Mtafute babangu. Ukimpata babangu kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi sina moyo wa jiwe wala sina moyo wa chuma, na moyo wa nyama kama uliokuwa nao wewe. Na hata mtu akija tu akisema ni finyu, Nahisi maumivu kwa sababu na mimi nina hisia na nina moyo na nina roho na nina kila kitu. Umefuata nini pale kwa yule mzee eh? Tumbo kama pipa eh? Mzee gani lile? Wewe unajidhalilisha na kadhalika, hata mimi pia unanidhalilisha. Hivi kwa mfano hata ndo mnaongozana huko barabarani mkipita eh? Watu wanakuona eti ndo bebi wako eh? Watu wanakufikiriaje wewe? Hmm? Atakuona mtu atakuona una laana, una shida gani, una tatizo gani wewe? Mtu kama yule wa nini hamwendani hata theluthi. Kipi kitu hasa? Fedha? Hata kama bwana. Alafu nakuja unamtambulisha sina nini, mimi ni ndugu yako. Ni alivyokupa zuzu bongorara nakubali kabisa, kwa sababu mimi naye tunafanana virangi hivi eh? Akati mimi na wewe eh, ni mnekdi mwenzako eh? Mimi ni mnekdi mwenzako. Ah, no ndugu, tunalala kitanda kimoja. Cha kukushauri, achana na ile tatizo, achana nalo, liache, libwage huko.
Shunda, naomba koma. Koma. Hivi unajua wewe na provide kila kitu kwenye maisha yako. Wewe upo hapo kama maiti tu unasubiri kukafiniwa. Tena naomba unisikilize kwa makini. Chunga sana hizo akili zako. Na ukihitaji kuendelea kulelewa na mimi, naomba uwe kama mtoto mdogo ambaye bado ananyonya kwa mamake. Nadhani utakuwa umenielewa. Sina mengi ya kuzungumza.
Hivi unatambua maneno ambayo unaongea yana uzito kiasi gani? Unayapokeaje? How do I feel? Unanikosea, na sababu nakwambia ukweli ndio maana unaumia. Unanikosea, sipendi. Sawa sawa eh?
Naomba unisikilize kwa makini. Maisha ni kuchagua. Kwa hiyo
Hivi kumbe hawa wanaojiita kina Marioo hawa wanapata shuba kama hizi, wanakaa wanaendesha magari, lakini wana siku kama hivi wananyanyaswa. Mimi Marioo hapa sitaki na siwezi na kumkuta Marioo alikuta nafasi yangu kwa sababu ananiletea. Sasa nitamuonyesha kama mimi ndio shunda mshindi ya wana maskini jeuri, atanisikia kwenye bongo.
Haya, kuliko nina vipochi sasa hivi.
Vibegi hivi? Hii ndo safari ya Kariakoo naenda kupata vijola shoga yangu. Naenda kufuata vijola, shughuli iko moto, shughuli iko pambe na mizunguko kama yote leo. Kwa mizunguko niliokuwa nayo leo, kesho ndo nitaenda safari ya kwenda kumwambia Mama Mariamu hii shughuli nimpelekee kijola. Maana shughuli iko uwanjani. Nafika pale kijola changu mkononi na hela yake mkononi. Maana muda ushaniishia. Hii hapa ndo Kariakoo tena hii.
Kwa hiyo wewe dada umezamia kabisa kumuingiza mwanao kwenye tundu la choo, si ndio? Hivi dada, mimi najua labda kuna ile siku kabisa ukanisikiliza mdogo wako japo hata kidogo. Unamtelekeza mwanao. Dada, kwa mwanaume gani yule wa kumpeleka mtoto wetu? Nimekwambia kabisa mwanaume kachoka, mwanaume hajielewi mwenyewe, hajui hata kuoga. Unampeleka mtoto wetu kweli? Mimi inaniuma sana dada, sikusapoti hata kidogo.
Ha? Unasema nini wewe? Mbona ulishachelewa? Eh? Ulishachelewa kabisa, mambo yako hadharani. Mambo yako hivi. Watu wafanyia vijola. Wewe umekaa tu hapo, mdomo wako ndio ulikuponza mpaka dakika hujui kinachoendelea. Mama Kidawa shughuli ndani anatamba naye. Vijola kama vyote. Kazi kubwa hapa iliyobakia asubuhi tukiamka kwa Mama Mariamu, kwa udugu wangu kumpelekea vijola. Si unanielewa? Hapo.
Hiyo wewe dada umesikia? Umeingiza mwanao kwenye tundu la choo, si ndio? Hivi dada, mimi najua labda kuna siku ile siku ulikaa kabisa ukanisikiliza mdogo wako japo hata kidogo. Unamtelekeza mwanao. Dada, kwa mwanaume gani yule wa kumpeleka mtoto wetu? Nimekwambia kabisa mwanaume kachoka, mwanaume hajielewi mwenye hajui hata kuoga. Unampeleka mtoto wetu kweli? Mimi inaniuma sana dada, sikusapoti hata kidogo.
Habari ndio hiyo. Kwanza niende nitile.
Hayo mambo unayotaka mimi sikusapoti. Yaani unanificha kabisa mimi mdogo wako.
Na wewe shoga yangu, unajua tuna safari yetu Mbagala. Kwa heri na wewe.
Wewe baba na mama, njoo muone mwanao anapopelekeza mtoto wake. Dada gani wasiosikia la kwambia? Ila namwambia ampe leo. Niko hapa hapa. Mdogo wake niko hapa hapa sasa kwenye sofa hili hili. Mwanae atapokuja kuwa ananuka jaa. Nenda. Oh.
Vipi Romezi, shida nini?
Kuna vitu vimechanganya.
Vitu gani hivyo Romezi? Hebu funguka basi.
Mamangu ni mtu ajabu sana. Mamangu ananizalisha kila leo. Yaani mamangu kawa mtu ambaye anatembea na vijana wadogo rika yao. Yaani pale nyumbani kumekuwa ni kama sijui guest, sijui kumekuwa nini, ingiza toa toa, ingiza ingiza toa. Bora atafute mwanaume ambaye japo ni rika yake ambaye anaweza kufanana. Lakini anatembea sometimes na kijana ambaye mimi nimemzidi umri.
Lakini Romezi, mimi nilishakwambia wewe. Na ulikuwa mkali sana juu ya hili. Nilikufuata kwa sababu mimi najua mimi ni mtoto na yule ni mzazi sawa na mama yangu. Lakini nilipokufuata nilikwambia ulikuwa mkali sana juu ya hili. Unaona sasa matokeo yake haya.
Kaka, mimi nimekuja hapa sio kunilaumu. Nimekuja hapa kukwambia tu. Mimi sipo nyumbani kwa sasa hivi. Lakini unaanza kunilaumu. Mimi sijakuja hapa katika lawama. Na leti ningejua mamangu ni ana tabia zile, nisikiongea vibaya kwako wewe.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ulikuwa unahitaji hifadhi ya kukaa? Unajua mimi mwenyewe nina geto moja tu. Naishi na shemeji yako. Ha? Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kukusaidia sehemu ya kuishi.
Hadi mimi nimekuja hapa siku nyumbani. Sijakuja hapa kukwambia nahitaji msaada kutoka kwako. Ama sijakuja hapa kukwambia nahitaji hifadhi ya kunihifadhi mimi. Laiti nimekuja kukwambia tu siko nyumbani. Na laiti kama unanihitaji mimi, njoo kwa baba. Sihitaji uje nyumbani. Nimehamia kwa dada.
Kwa hiyo tunafanyaje juu ya hili kuhusu mama?
Mimi niamua nimwache tu na maisha yake, ndio maana nimeamua bora aendelee na maisha yake, afanye kitu ambacho anachokipenda, kitu ambacho anakisikia, kuliko mimi niwe pale nyumbani aendelee kunidhalilisha.
Sasa pole sana kaka.
Sipoacha mimi niende zangu. Tatu.
Poa.
Dada yangu, dada Kidawa, dada la madada mjini unang'ata.
Niambie mdogo wangu.
Dada wewe una bahati ya mtende kuotea jangwani, kumwagika mbele ya zulia. Kuna baba mmoja mnene mnene hivi anaitwa Majaliwa. Baba mwenye pesa zake mjini, baba mwenye mwili wake mjini. Baba huyu anaenda kila baa, nakwambia. Ukimkuta tu, yani utakunywa bia mpaka ukome. Shoga yangu kaniita jana, tumekutana huko viwanja. Asiniambie kwamba anakupenda. Yaani anakupenda nyanga nyanga. Yupo tayari, yani yupo tayari kwa lolote lile. Hata ukisema ndoa yupo tayari shoga yangu. Hata kesho analeta barua. Bibi achukue mzigo. Uone bahati hiyo dadangu? Eh?
Mshenzi mkubwa yeye. Mimi nikajua unakuja hapo kuniambia mambo ya maana ya msingi. Dadangu, tuanze ibada, tuswali, twende kanisani, twende msikitini. Unakuja kuniambia habari za babu mwenye pesa mimi hapa. Alafu wewe Linda, una shida gani kwani wewe?
Wewe kila kitu pesa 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 pesa, mara mtoto wako dada, subiri mwanaume mwenye pesa, leo saizi dada, ole mwanaume pesa. Wewe Linda wewe. Hayo mawazo yako ya pesa pesa hayo utakuja kufa vibaya. Unaelewa wewe mtoto usiosikia wewe?
Sasa dada, mimi nimekukosea nini? Nimekukosea nini dada mpaka unanipiga? Yaani bora ningekwambia kwamba kadange. Nimekuambia kabisa kwamba yule mwanaume ana nia ya kukuoa, alafu unanipiga mimi. Nimekosea kitu kilichokosea sana mpaka hapa unanipiga eh? Wapi nimekosea dada? Hebu niambie.
Yaani wewe huna akili. Tena inatakiwa mimi uniheshimu. Mimi ndo nilobeba nafasi ya mamako mzazi. Umenielewa? Kuwa na adabu hata neno ambalo unataka kuniambia mimi. Alafu kazi yangu mimi inanitosha kuendesha maisha yangu na majukumu yetu. Wewe ulikosa nini hapa ndani? Tena toka sasa hivi sitaki kukuona, mshenzi mkubwa wewe. Unisikie? Nimesema hivi toka sasa hivi. Toka hapa ndani.
Lakini dada basi ameisha.
Nimesema toka. Linda. Linda. Nimesema hivi toka.
Basi nisamehe.
Nimesema toka, usilete uchizi wako humu ndani. Mshenzi mkubwa wewe. Una adabu wewe.
Hodi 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 hodi. Hodi hodi hodi. Nimeharibu nini? Nimeharibu nini? Mwanao nimemkuta.
Ayo.
Mwanao nimemkuta.
Hayupo.
Hayupo eh? Hayupo eh? Sasa nisikilize. Mwanao asinichukulie mimi kama mpumbavu. Mwanao asinichukulie mimi kama bwege. Mimi asilimia kubwa ya maisha yangu, mafao yangu, mwanao nimemng'alisha, nimembadilisha, kila kitu mimi ndo namwezesha. Ninyi nyote kula yenu, mnaenda msalani mara tatu kwa siku, mnang'aa, mna shine. Hebu angalia unavyopendeza wewe, mmenawiri sababu yangu mimi. Leo naona mimi mjinga. Yaani leo mimi naona mimi yani sina maana pesa mbili. Sasa mwambie mwanao kwa hili kaya kanyaga. Mimi nimestaafu pesa, ni hela yote nimewekeza kwake kimapenzi. Hapa naona mimi mjinga. Yaani ananikwepa sasa hivi. Haonekani. Sasa nitakuja kufanya kitu kibaya, dunia yenyewe itajia kupata habari.
Lakini hayo yote unayataka mwenyewe kutoka kwa wadogo. Hayo umeyataka wewe mwenyewe kwa kutaka watoto wadogo.
Kwenye mapenzi kuna utu uzima.
Mapenzi gani sasa unalalamika nini?
Kwenye mapenzi kuna utu uzima.
Wewe mtu kama ameshakukataa basi tulia. Yule wewe sio rika lako.
Hata nikataa vipi wakati pesa zangu chakula sana. Mimi nimewekeza kwake. Kwa hiyo tuendelee vile vile. Kwa nini nikimbie kimbie sasa hivi?
Ndio utakiwi.
Kwa nini ananikwepa?
Ndio hakutaki.
Kwa hiyo unathibitisha unafurahisha hilo, sio?
Nisinifurahishe kwa vipi sasa? Kwani wewe yule makamu yako? Wewe una tai. Uoni haya? Sasa mfuate kwake. Hapa kwangu mimi.
Nasema hapa kwako, kwake, wewe ndo mzazi wake, nataka pesa zangu au sivyo nitakufanyia kitu kibaya. Nitakuning'inizeni wewe na mwanao. Nitakupotezeni katika ile amani ya dunia. Mimi si mtu mzuri. Mimi si mtu mzuri kabisa. Ogopa hii namba. Mimi nimechanganyikiwa kwenye hela. Hela yangu nimeshakata kwa ajili ya mwanao. Sasa mimi nitakuja kukuvurugeni.
Yaani hata jinsi ya kuangalia naye mpaka nakuonea huruma. Au yataka mwenyewe. Wewe yule mtoto mdogo wa kazi gani? Ungetafuta lika lako. Sasa utatoka jasho mpaka la meno.
Kwa hiyo yanakufurahisha?
Bwana, hebu nenda.
Yanakufurahisha?
Mfuate kwake, nasema nenda.
Sasa hapa usije kuweka turubai hapa.
La nini?
Usije kuweka turubai kwa na mimi. Mimi nakwenda. Usije kuweka turubai, mimi si hivyo, sijawahi kudhulumiwa. Mimi naona nitakuja hapa nikutieni mikofi na mwanao, nikutieni katika dasibini la takataka, wapumbavu wakubwa wajinga, mwanamke usiokuwa na haya, mtu mzima. Leo una shine, unavaa nguo za kisasa kwa sababu yangu, hapo unaleta mambo ya kipumbavu na dharau.
Lakini si ulitoa mwenyewe, ulikuwa na baba, ulikuwa na kaba. Huo ni upumbavu wako na utu mzima ulionao, umeshindwa kutafuta mtu mzima mwenzao, umeshindwa kukaa kwa familia yako, ung'ang'ania watoto wadogo wadogo. Haya, toka.
Nisije nikakutia polisi. Haya, nenda. Nasema toka.
Mimi sitoki, mimi naondoka. Lakini hakikisha mwanao nikimpata na mweka kwenye mabano na mteka.
Una lolote, hebu ondoka, huna hata haya, zee zima. Cheza cheza na watoto wadogo, shapigwa mbwala tena unaanza kulialia. Na hiyo bado huo mwisho au mwanzo utajijua.
Odi.
Oh, wow, jamani karibu. Pita tuna viatu.
Nimechosha hivi. Na nilivyochoka hivi wewe. Hey.
Pole jamani.
Asante.
Hatimaye leo umefika kwangu.
Sasa sijakufuata wewe mimi. Nimefuata mwanangu. Niambie.
Kama za wewe.
Una nini leo? Umepoa, sijazoea matashtiti yako hayo ukinipokea mama eh?
Kijana wangu Romeo toka alivyotoka jana saa 10 mpaka muda huu hajarudi kwenye simu hapatikani, hata simu.
Hivi unajielewa wewe kweli? Kwa dunia sasa hivi mtu anaonekana siku ya kwanza, ya pili umekaa relax namna hiyo. Serious. Wewe unampenda kweli mwanao wewe?
Musa, kama jitihada nimeshafanya rafiki yangu, nimepiga simu. Sasa nitafanya njia gani nyingine? Kama unavyojua hapa mjini sina ndugu mwingine zaidi ya mimi na mama yangu. Hata marafiki zangu tu hawafahamu. Mwanangu Robert, sijui itakuwa wapi.
Unajua ameshangaza sana. Kwanza kwa mimi ninavyojua, mtoto hawezi kutoka tu nyumbani from nowhere tu anatoka, anaondoka. Kuna kitu na kuna sababu imemsababisha. Umemfanya mtoto? Maana imepelekea apate ghadhabu hiyo.
Jana tulitofautiana kidogo. Ishu zima ilikuwa ni swala kuhusu baba yake. Na anadai kwamba amechoka kuniona haya maisha ninayoishi. Kwamba sijui natembea na watoto wadogo, yao maisha ya tatu. Lakini rafiki yangu na mimi namjua vizuri sana. Maisha yangu haya mimi nisipoishi, yeye atakula nini? Angekuwa hapo alipo leo mimi jamani. Mimi ndo kila kitu kwake, na yeye na mimi unajua vizuri sana maisha yangu.
Unaona? Unaona? Nilijua tu. Yule sasa hivi ni mtoto mkubwa kabisa. Ni mwanaume. Mara kwenye mtoto kama anasogea anatoka. Iko siku utakuja utalia. Atakupiga, atakuumiza. Na utakuja utaniambia. Yule ni mwanaume, vitendo anavyofanya vimezidi sasa hizi, anaumia kutoka ndani.
Sawa, nakuelewa.
Anyway, kule kazini kwetu kuna nafasi ya kazi imetokea. Nikasema nisiache ipite wakati kuna mwanangu anafaitia kazi. Sasa hivi tunaona dereva yule.
Yeah.
Kwa hiyo nilipoona nafasi imetoka nikasema uje niilete hapa ili mwanangu kidogo na nini msaidie. Kwa hiyo sasa naye hayupo. Sio tunafanyaje?
Basi nitajitahidi kumtafuta na nikimpata nitafikishia ujumbe.
Sio bado utajitahidi unakaa hapo. Dunia sasa hivi mimi hapa ninavyoinuka na yeye inuke. Mtafute mtoto na marafiki na nani na nani. Kuna sehemu mtoto yupo huyo. Akikosekana sasa dunia imeisha.
Sidhani kama anakwenda sehemu nyingine zaidi ya kwa mamangu. Kama unavyojua mimi sina ndugu mwingine zaidi ya mimi na mamangu. Marafiki zangu wenyewe hapa fahamu.
Sema tu nimechoka nataka niwe nyumbani. Ila make sure saizi mimi ninapotoka na wewe unainuka. Unaenda kumtafuta sehemu zingine. Ana marafiki pia yule.
Basi unywe hata maji jamani, nilivyochoka.
Mimi hapana, nimechoka, nimechoka. Nitakunywa kesho, ngoja niwe nyumbani.
Sasa kusindikize kipenzi.
Pole sana, usinisindikize.
Mwanangu, nafasi ya kazi ndo kama hii imepatikana baba. Kwa wapi? Adhabu ulionipa mamako inatosha jamani.
Sasa Kigogo, nimekuita hapa tuje kujadili kuhusu mtoto huyu mwanao Anita. Anita mimi amenizoea sana mpaka kapitiliza, kiasi kwamba inapelekea mpaka anisikilize.
Anisikilizi chochote kile ninachomwambia. So nikimtuma dukani ataenda, atarudi muda anaotaka. Huyu mtoto hataki kabisa shule, ndio hicho kikubwa nilichokuitia. Yaani hataki kabisa neno shule. Sasa basi, kwanza huyu mtoto ni wa kwako na haitwi ukoo wangu mimi, anaitwa ukoo wako wewe. Kwa hiyo wewe kama baba, naomba unisaidie umchukue huyu mtoto ukaishi naye. Labda wewe atakuogopa akiona hata hizo ndevu. Labda mimi kwa sababu vile amenizoea kuona kuomba hapa, ukitoa mguu wako na mtoto wako ukaishi naye uko kwako, nimechoka mimi.
Umechoka. Waswahili husema hivi, tikiti bovu shambani kwako. Leo umetaka maisha uliokuwa unaishi wewe zamani, sio umempa mwanao. Ameshaharibikiwa, unataka mimi nije kumlea. Kweli? Kwangu hana nafasi hata kidogo. Si ndio maisha ulikuwa umemchagulia wewe? Hebu angalia ulivyokuwa unaishi zamani kwangu. Kwa naishi hivi? Sio ulisema mwenyewe wewe unajimudu, unajiweza, una uwezo wa kulea mwenyewe bila mtu yoyote. Leo huyo tu mtoto mmoja amekushinda. Umeshampa maisha mabovu.
Unasemaje? Hivi unajisikia kweli unachokiongea wewe? Kwa hiyo jitihada zangu zote wewe hujaziona, si ndio? Haujaona kama nimefanya chochote kuhusu huyu mtoto? Alafu Mungu atakupiga laana we mzee. Hutoka upate mtoto tena we. Sasa basi, hapo ndo nitapokuona. Utarudi hapa kuja kuniambia kuhusu Anita ama
Nikwambie tu, mimi ndo kigogo. Mimi sio mgumba. Hapa nilipo nimeshakataa mimba zaidi ya 6 zimekuja nyumbani kwangu. Nikamwambia no, siwezi kupokea mimba kama hizo. Maisha yangu unayajua. Na wewe si ndio maisha uliochagua? Haya. Hebu jiangalie zamani ulikuwa unaishi vipi wakati uko na mimi. Leo ukaniambia wewe unajimudu, una uwezo wa kuishi mwenyewe bila ya tegemezi la mtu yoyote. Kiko wapi sasa? Mtoto mmoja tu hapo amekushinda. Shamharibu, leo unataka kumleta kwangu. Nafasi hiyo hana. Kabisa kabisa. Tafuta pa kumpeleka, sio kwangu.
Kumbe ndio maana wewe Mungu anazidi kushushia laana. Mimba 6. Hizo ni mimba. Kama mtoto hajazaliwa, unajuaje? Eh? Yaani wewe nakusubiria hiyo siku ya kuleta hapa miguu yako ya kuja kuniambia Anita Anita, kidawa kidawa. Yaani nitachokufanya hutonisahau kwenye dunia hii.
Labda tu nikwambie jambo jingine. Utakaponipigia simu usiongelee tena upumbavu wako ulioongea leo. Mimi nipiga simu nikajua labda umenikumbuka, umenimisi, unataka kunipetipeti, ufanye nini, ukumbuke ya zamani, unaletea upuuzi wa mtoto. Na siku nyingine ukiniita, nikifika hapa nitaanza kukuzaba vibao wewe na hicho kizazi chako. Shenzi. Kama nilikataa mimba, siwezi kupokea takataka hii.
Ama kweli huyu mtoto wa kigogo, mimba 6.
Hapa. Mshindaji.
Hivi mwanamke, unatoka wapi sasa hivi? Nazungumza na wewe, unatoka wapi sasa hivi?
Jamani, nimetoka kazini, nimepitia kwa rafiki yangu pale.
Usinishike.
Kwa rafiki.
Tafadhali zungumza. Umetoka wapi? Maana sasa hivi ushaanza kunipanda kichwani chini yake. Kwa jinsi ulivyoona nililelea, nilijua sentiments zako nilibadilisha, nilipanda kichwani chini yake.
Hapana babangu. Unachofikiria sio hicho mpenzi wangu, sawa? Nimetoka kazini nikapitia kwa rafiki yangu. Kuna issue fulani hivi imetokea kule kazini.
Kwa hiyo marafiki zako wewe ndio nakupa akili hiyo ya kuweza kurudi nyumbani usiku. Sio maana yake?
Hapana. Punguza wivu basi na hasira kidogo tafadhali. Afu nisikilize.
Nakuheshimu sana. Na pale napokuheshimu mpenzi wangu inabidi wewe uniheshimu, si ndio? Sasa unajaribu usiku. Tena mwanangu mpenzi wangu nimekaa hapa naona naomba kwa sababu nakusubiri wewe. Eh? Wewe ukosea heshima.
Naomba nisamehe baba. Nisamehe babangu. Sitarudia. Sawa. Unajua siwezi kutoka kwako nikaenda kwa mtu mwingine. Nakosa nini tena? Kila kitu kwako napata. Naenda wapi? Kwa usijali. Na nakupromise haitarudia tena tena. Nikitaka kutoka nitakuwa kupa taarifa. Sawa babangu.
Nimekuelewa. Nakupenda sana mpenzi wangu. Unajua sijazoea kukaa peke yangu kwenye nyumba kubwa kama hivi. Unajua na nimekaa hapa nimesikia sana njaa. Sasa nimeshindwa hata kupika mpenzi wangu.
Kwa ujana.
Sijala bado mpaka sasa hivi.
Jamani. Basi unibadilishe nguo.
Badilisha nguo mpenzi wangu.
Utakula nini?
Chochote kile mpenzi wangu tukisema upike, kumpikia mimi nitakula mpenzi wangu, sina wasiwasi.
Ya, dakika.
Badilisha nguo mpenzi wangu.
Badilisha nguo.
Badilisha nguo mpenzi wangu.
Nipike tu.
Badilisha nguo mpenzi wangu nipikie ni wewe.
Hapa nikichukua mtaji wa 4 na hapa ninakupiga keta komwe. Hapa huu mtaji wa 4 unakumaliza wewe. Nataka kucheza na kaka, nataka kucheza na kaka. Unataka kucheza na kaka, unataka kucheza na baba. Huu mtaji wa huu, unaona hii kete komwe? Hizi kete 4 zinakumaliza. Bao hamna hapo. Hapa nikipiga hapa, nalala hapa, nasogea hapa, kuna bao hapa.
Unaongea sana, ndo tatizo lako hilo na wewe babu.
Lazima niongezana. Najua eti.
Cheza basi tuone.
Mchezo lazima uanze maneno kwanza.
Mimi fundi untouchable.
Mchezo huu unatakiwa kwanza uanze kujua kuongea.
Wa mtu mzima wangu afadhali nimekukuta. Unamkonyeza nani? Unamkonyeza nani? Hivi mzee, hapa nimekuja kuhusu nini? Alokutuma utoe hizo njugu zako na kwenda kumtukana mamangu nyumbani ni nani? Wewe kama nani yani? Hivi mapenzi yangu mimi na wewe, mamangu anamhusu nini?
Tutaenda kuongelea nyumbani sasa hapa basi mbele ya hawa mambulinga.
Kaa kimya. Mamangu anakujua. Mzee, naomba ukome. Tena koma.
Lakini dada, haya mambo si mungeenda kuyamaliza nyumbani. Kwa unamdhalilisha hapa mbele za watu?
Tizame kazi kuunguza nywele. Wote nyiwe wapumbavu watupu hapa. Wewe mzee, narudi kwako. Siku ukija kurudia kutoa miguu yako na kwenda kumtukana mamangu, utaujua upande wangu wa pili. Ulishanizoea kuniona kwa upande mmoja. Sasa basi, unamwangana naye, tizama kule.
Lakini mi pesa nazokupatia wewe ndio unaenda kumpa mama yako, ndio mnaishi na mnawili pale. Sasa mimi ningeenda kumwambia nani kama sio mama yako?
Mamangu ashapokea barua yako. Mamangu alishakula mkaja wako wewe. Mzee mzima usiokuwa naye. Kwanza mimi nakustiri tu. Hizo pesa unazotoa wewe pesa, mimi nimekupendea visenti vyako. Mtizame ulivyo mwili kaa boko. Hivi ukijiangalia wewe, alafu ukinitizama na mimi, tunaenda. Kwa nini usishukuru kwamba nimekustiri? Sasa ole wako. Ole wako. Uje urudie kwenda kumtukana mama yangu. I say, tumekutana ba, tumaliziane ba.
Ungenisikiliza mimi nilivyokuambia na maelekezo yangu, mimi nisingekuja kwenu. Au unasemaje jamani?
Wewe mzee, naona unijui. Sasa nasemaje? Koma kabisa. Koma kabisa. Nimemaliza sasa.
Haya ndo matatizo ya kuingia kwenye mapenzi.
Sasa nini tena? Sasa nyinyi masheta mnacheka nini hapa?
Sasa wewe mtu mzima unatoka na binti mdogo kama yule, wewe uone aibu? Ona sasa kaja kukudhalilisha hapa mbele za watu.
Sikiliza wewe, yule mdogo kwa umri, lakini kitandani katika mambo yetu yule ni mkubwa.
Ndugu yangu mimi nikajua basi unaweza michezo, kumbe hapana. Sasa kama umeshindwa mchezo kama mdogo sana, hapa utaniweza wewe?
Wewe sikiliza wewe. Wewe kama utampata yule mwanamke wewe, basi uko kwenu Miatu, sijui Misumbwi, sijui nani uko Shinyanga, wewe ungesahau hata kwenda Kimbi wewe.
Sasa babu, wewe kwa umri wako huu ni wa kutembea na yule dada?
Hivyo unamjua yule mwanamke vizuri?
Yule dada umri wetu, sio wewe.
Ana udogo gani?
Ukijitazama wewe na una umri wako wote huu.
Au cheza Messi. Cheza Pacome.
Yule dada kakuweza. Kakuweza.
Babu tuachie sisi wenyewe bana.
Sasa babu, Wewe na yule mtoto mdogo unaweza kumfanya nini wewe?
cheza kitambo huko.
Yule mdogo kwa umbo tu, katika michezo ana udogo wewe. Nakwambia vipi, ukikutana naye utasahau kwenda kwenu kwa Shinyanga, sijui Misungwi, sijui Mihatu huko.
Bado nathamini uwepo wako na nathamini pia kuwa wewe ni baba wa mtoto wetu Anita. Sasa basi nimekuita hapa kwa jambo hili moja. Naenda kumuozesha mtoto wetu Anita. Wewe unatakiwa usimame kama walii wa mtoto wetu. Na maneno haya naongea kwa uchungu mkubwa sana. Sio kwamba napenda kumuozesha binti yetu, ila ndio maisha aliyoyachagua. Na sio kumuozesha, naenda kumtupa kwa fukara mmoja tu muuza genge anayeuza nyanya mmoja na vitunguu vibovu. Ila mtoto wako ndo maisha aliyochagua, sina jinsi.
Kidawa, mimi nisimame kama wali wa kizazi chako? Yule si mwanangu, yule ni mtoto wako wewe. Nikwambie tu, nenda popote kamtafute baba wa yule mtoto, ndio atakuja kusimama kama wali na baba yake. Mimi sio mwanangu yule.
Nimejaribu kukuita mara kadhaa humu ndani kukushirikisha mambo ya Anita kwa sababu wewe ni baba wa huyu mtoto. Leo unaniambia mimi nikasimama barabarani nitafute mtoto, nitafute baba wa huyu mtoto kweli? Unajisikia unachokiongea? Sasa nakwambia hivi, wewe ndio utakayesimama kama walii wa binti yetu siku yake ya ndoa.
Nishakwambia huyu Anita si mwanangu. Naona unalazimisha nimkubali ni wanawake wa mjini ili aje kuingia katika urithi wangu. Haitotokea hata siku moja.
Kigogo, unasemaje? Mimi nataka mali zako wewe kweli? Hivi tokea kipindi hicho tunachokutana mimi na wewe ulikuwaje? Una miaka 30, una miaka 40, ulikuwaje? Mpaka saizi sura imekuporomoka, una miaka karibia 60 hapo ulipo. Mimi natamani pesa zako wewe. Sio kama nataka urithi wa mtoto wangu, bali ni wewe ni baba wa huyu mtoto, na ndio maana kushirikisha yote haya. Hivi una shida gani wewe? Pesa zinakudanganya hizo eh? Kuna msaada mwingine hauhitaji pesa. Unahitaji mtu atakuhudumia nani unapokuwa hospitali? Haujiwezi muda huo.
Sasa nikiumwa mimi wewe inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Wewe hospitali? Labda tu nikwambie, mimi ni Kigogo, mimi nina pesa zangu. Nina uwezo wa kumchukua daktari popote alipo akaja nyumbani kunitibia. Na nina uwezo wa kwenda hospitali yoyote nikapata huduma nzuri. Na usijidanganye, hii sura hii sio ya miaka 60 kama unavyozungumza. Mimi ni bado sana sana tu. Ni wewe tu. Angalia, eti mimi nikukumbuke wewe, baada ya wewe unikumbuke mimi. Ulikuwa hivyo wewe? Kuto ulikuwa unakaa na vitunguu kichwani. Alafu leo unasema mimi sijui. Nenda barabarani katafute baba, utampata baba wa Anita na utampata Wali, lakini sio mimi.
Na labda nikukumbushe tu kitu ambacho ukifahamu. Sio pesa inayokupa wewe jeuri. Pumzi ndio inakupa jeuri. Sasa subiri Mungu siku aseme anachukua pumzi yake. Hapo ndo utajua thamani ya mtoto wako.
Mshukuru sana Mwenyezi Mungu amekupa uhai mrefu. Lakini wewe tangu ulivyoanza ubale, je, kwenda msikitini wala kanisani, utamshukuru lini Mungu wewe? Eti unafanya tu kazi za kuweka mimbriki tu kichwani kwako. Dadako ataweka nini? Mwanaume wewe utaolewa na wanaume nzio. Acha tamaa, tamaa mbaya. Alafu ndio unaenda wapi? Mwanaume mzima na nakupa mtoto mdogo. Tulia hapo nikupe vidonge vyako. Ukivitema utajua mwenyewe, ukivimeza utajua mwenyewe.
Memchezea kipolewe sasa iwaja, umemchezea ng'ombe mwenye mapembe, umemchezea ng'ombe mwenye mapembe, umemchezea kipolewe sasa iwaja.
Wewe mzee unafuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini hapa? Mama, hivi unafurahia kila siku mamangu ameishi tunavyoteseka sasa? Kumbe unafurahia sisi umekaa na mzee hapa mamangu.
Mwanangu, nakuomba kwanza iwe kuwa mpole.
Ni mpole kwa kipi? Huyu mzee nadhani unamjua. Mara ngapi alikuwa anakuja na kutukana wewe unakuja unanishtakia. Leo hii mama anashangaa na ukuta umekaa naye hapa kweli?
Hata kama mwanangu. Yaani mimi huyu ninaongea naye kwa upole na kwa unyenyekevu ni kwa ajili yako mwanangu. Lazima mwenyewe unaelewa.
Haswa.
Alafu kumbuka, ishu yangu mimi na wewe ni ya watu wako, baina yangu mimi na wewe, na sio kumuingiza mamangu mzazi. Sijui kumenielewa.
Chumini, hebu kuwa mpole kwanza, kuwa mtulivu. Unajua mimi katika kustaafu kwangu kazi, maisha yangu yote umeyabeba wewe. Wewe ndio ulotumia maisha yangu. Haya yote ni matokeo yangu mimi wewe kuwa hivyo. Sasa ina maana wewe unayasahau haya? Eh?
Huko kustaafu kwako mimi si chochote wala kuishi. Alafu kumbuka, wewe ndio ulikuja kutoka. Mimi sikukuita na kingine uko ukijua sikukupenda wewe. Ndio kupenda pesa.
Ati?
Nadhani tuko. Kwa hiyo ukitaka mimi na wewe tuelewane, tambua kitu hiki. Hii issue tunamaliza mmoja wetu. Alafu mimi bwana nakupenda sana. Hata hivyo najua mwenyewe unanipenda sana.
Asante. Asante bibie.
Isipokuwa ukija taratibu kama ninavyotaka mimi tutaelewana. Lakini ukija juu, narudia tena, ukija juu hutanipata. Hizo pesa zako za pensheni ndio zitaenda kupa burudani. Nasoma. Sijui utakuwa umenielewa.
Jumini, sikia wewe. Mimi sio mjinga kama unavyonifikiria wewe au unanidhania wewe. Mimi sio fala. Mimi sio mtindiga, mimi sio koro.
Ishia hapo hapo. Na naomba unisikize kwa makini. Kwanza wewe saizi ushaishi. Umebaki kama sole ya kiatu. Tunakukanyaga tunapotaka. Toka kwetu. Naongea, toka kwetu. Toka mwana.
Sawa. Haya yote ni matokeo.
Wewe toka.
Kumbuka, kumbuka.
Toka! Shwari mkubwa wewe. Mama, mamangu mimi, lakini mbona unafanya hivi? Mama, tunapata tabu sisi mamangu, lakini mbona unaonea huruma mwanao? Ah.
Sasa mimi naongea na wewe, alafu wewe unachana nywele. Uone kama ni moja ya dharau hiyo?
Mimi nasikiliza. Yaani hata kama unaniona nachana nywele zangu, masikio yangu yote yako kwako. Chochote utakachokiongea nitakisikia na nitakielewa.
Sawa. Kilicholeta hapa mimi ni jambo moja la msingi sana. Naomba ukae na kaka yako umwambie kabisa aachane na familia yangu. Kaka yako anatembea na mke wangu. Kaka yako ananiharibia familia yangu. Kwa hiyo mwambie Kigogo amekuja, hataki kuichezea familia yake, akae mbali na familia yangu.
Kakaangu Majaliwa anatembea na mke wako?
Ndio.
Mke wako wenyewe nani?
Chumini. Tena mbaya zaidi, amesababisha mpaka sasa hivi Chumini na mwanae hawaongei, hawaelewani. Sababu ni yeye kaka yako. Sasa asije akanifanya mimi nichukue hatua nyingine kubwa, ikawa mimi na wewe hatuwezi kusemezana. Nimekufuata wewe, najua upeo wako wa akili, najua mawazo yako yalivyokuwa mapana. Sijawahi kusikia neno lolote baya hapa mtaani. Wewe utakuwa na uwezo wa kumwambia kaka yako Kigogo hataki na familia yake, akae mbali.
Alafu mimi mwanzo ulipokuja mpaka unaanza kuongea nilihisi wewe ni mtu mmoja mstaarabu sana, ni mtu mmoja wa maana. Kumbe wewe na Majaliwa akili zenu zinafanana, yaani baba mmoja mama mmoja.
Sasa hayo ni matusi, unanitusi sasa mimi nifanane na Majaliwa wakati unajua kabisa kaka yako akili hamna mle kichwani, hamna. Nimekuja kwako nataka ustaarabu, najua wewe unamweza kaka yako na hizi salamu utazifikisha.
Kumbe wewe unafahamu kabisa kwamba Majaliwa hana kabisa kichwani. Wewe unakuja kuniambia mimi ili nifanye nini? Wewe unavyofikiria kabisa mimi naweza kuongea na Majaliwa hayo uliyoniambia? Eh? Nikimueleza atanijibu nini? Au kitu gani kikubwa ambacho atakisikia Majaliwa kutoka kwangu? Majaliwa yeye ninayemfahamu mimi, eti nimsimamishe, sijui nimwite aje hapa nyumbani kwangu, mzee nani alikuja hapa, sijui ni Majaliwa. Majaliwa yule.
Unajua kutokana na upeo wako na akili zako hutoshindwa kumwambia Majaliwa, labda tu uamue kama hutaki kumfikisha hizo salamu, kwa sababu mimi naweza nikamfuata kaja kushikana tukagombana, na mimi sitaki ifikie hatua hii, na ndio maana nimekuja kwako. Kwa hiyo umwambie.
Mimi siwezi.
Iwezi. Kwa maana hiyo sasa umenipa mamlaka ya mimi kufanya chochote ninachojisikia, si ndio manake? Kwa sababu mimi na uwezo wa kufanya lolote.
Nimekupa mamlaka ya kuzungumza naye mwenyewe, yani uende ukamweleze kinagaubaga, wewe hivi hivi, uende ukazungumze naye, lakini sijakupa mamlaka ya kufanya kitu kingine cha tofauti.
Na msije mkakuta limeangushwa turubai hapa alafu kaja kumtafuta.
Damu nzito kuliko maji. Unachotaka kumfanya kiwe chema, kisiwe kibaya. Ndivyo tu hapo.
Majaliwa mzee mzima yule anakwenda kutembea na chumini kweli? Chumini yeye huyu. Chumini ni za mwili. Changu dawa mkubwa kama ile kweli? Yule mzee na nini jamani? Mbona anaharibikiwa ukubwani vipi yule jamani? Eh? Kuna wazee wengine wana lazi za wazazi wao.
Shemeji, mbona nimekwambia uje hapa?
Maswali gani usha mnaniuliza? Mimi nimekuja kumtembelea rafiki yangu Mama Mariamu. Kuna ubaya gani hapa?
Shemeji, ujio wako wewe hapa yatakuja kuzalika mambo mengine sio.
Unataka kuniambia kwamba Mama Mariamu imefikia kiasi kwamba ananihisi vibaya sasa hivi kwamba mimi naye naweza kurudisha mimi naye? Ha? Mimi naweza nikatoka na shemeji yangu?
No, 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 sijamaanisha kwamba wewe unaweza ukatoka na mimi. No.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba uji wako hapa unaweza ukasababisha matatizo makubwa shemeji yangu. Ndio maana nimekwambia kwamba wewe siku nyingine ukitaka kuonana na Mama Mariamu, nenda naye huko, mtapigana simu mtaonana. Lakini hapa sasa hivi hapafai.
Matatizo gani shemeji? Mbona nichanganya mimi sikuelewi? Siku zote nikitaka kuja kuona Mama Mariamu nakuja hapa. Inakuja leo naambia kwamba siwezi kumuona Mama Mariamu, sijui mpaka nimpigie simu, sijui mpaka nifanye nini. Ndio nini yani shemeji? Mbona mimi sikuelewi lakini?
Mimi ninachokuomba shemeji, nenda. Mama Mariamu utaonana naye huko. Mimi nakuomba tu, nakuomba sana, nakuomba tu uende tafadhali.
Nitaonana naye. Na hapo ndio nimaanisha. Ina maana kwamba mimi nilikuwa na ubaya kiasi hicho kwa Mama Mariamu? Kiasi kwamba nikifika kwake inakuwa ni tatizo. Kwa nini lakini mnanifanyia hivi? Kwa nini?
Shemeji, naomba nenda. Yaani hapo utasababisha matatizo, naomba uende.
Baba, mbona nafukuza mgeni?
Wow, mwanangu Mariamu umekuwa, njoo salimia mama.
Na ni mwanangu. Siwezi kuwa na mama shetani kama wewe. Unaweka nywele juu ya nywele. Cheki na mavazi yako. Eti wewe mimi ndio mamangu.
Mariam, mimi ni shetani?
Ndio.
Mimi mwako ni mimi maneno haya?
Ndio, unavaaje nywele juu ya nywele? Unavaa mavazi haya. Una bahati. Una wiki hii moja ya kuishi mbele.
Shemeji, nakuomba kabisa uende, naomba uende. Nilikuwa sihataki mimi mambo kama yatokee, naomba tu uende. Naomba uende shemeji.
Shemeji, hiki ni nini? Mimi sielewi jamani.
Naomba uende, naomba uende shemeji. Nakuomba nisamee mimi. Naomba uende. Naomba uende shemeji, nakuomba. Nakuomba shemeji, naomba tu uende. Naomba uende. Nilikuwa sitaki mimi mambo yatokee. Naomba tu uende shemeji. Naomba nenda tu shemeji, nenda.
Na wewe wakija wageni unawafukuza. Waache waje ni watabirie siku yao ya kufa.
Ah, usijali mama, mimi hata siwafukuze. Kila wafukuza. Mimi siwafukuzi bwana eh. Wewe unaangalia hapo mimi naogopa, njoo kwanza. Njoo basi mama. Ehe, sasa je? Ah, jamani mwanangu huyo. Eh, umependeza, umekula? Nenda kununulia chips mamie. Hata usijali.
Kaka yangu. Hivi unajua kwamba unayafanya yanatufedhehesha sana? Unaitia aibu familia. Unajitia aibu wewe mwenyewe. Wewe ushakuwa mtu mzima kaka. Wewe ni mtu mkubwa, una jina kubwa. Mume wa mtu wewe kaka yangu. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Eh? Kwa nini unatembea na wake za watu? Kwa nini unatembea na watoto wadogo wadogo hawa? Eh? Hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo na tabia ambazo unazifanya. Mbona hazifanani kaka yangu? Mimi najisikia vibaya sana kaka. Haipendezi unajua. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amekujalia kupata mke mzuri kabisa. Mke hana tabia chafu, mke mwenye tabia njema kabisa. Kama mke mmoja unaona hakutoshi kaka, oa mke mwingine. Mwanamume wa Kiislamu ameruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne. Oa, uwe na mke mwingine ili uiridhishe nafsi yako. Kwa nini unatembea na wake za wenzako? Ili wewe ukichukuliwa mke wako utajisikiaje? Eh? Kigogo kila siku aishi kuja hapa nyumbani kwangu kunitukana mimi. Kisa wewe unatembea na mke wake. Kwa nini? Hebu acha hii tabia. Mimi sipendi. Sitaki mimi. Una tabia za ajabu sana kaka yangu. Ushakuwa mtu mzima sasa bwana. Hebu jiheshimu basi.
Kaja nani?
Kigogo kaja mara chungu mzima nyumbani kwangu, anatukana hatari, na alichokisema atakunyoosha.
Alipokuja wewe ulimwambia nini?
Nimjibu nini mimi? Kwangu kaleta mashtaka na kaja kuniambia anachotaka kukufanya. Ila mimi sitaki tu kukwambia. Naogopa nikikwambia utajinyonga kabla ya siku zako.
Unajua wewe ndugu yangu, wewe sasa hivi umejengeka roho mbaya. Wewe una roho mbaya. Na uyapendi mafanikio yangu, uyapendi maendeleo yangu. Yaani mpuuzi mpuuzi tu anakuja hapa na ujinga ujinga wake na uzembe wake, anakuja kukuambia vitu vya kijinga jinga. Yaani na wewe umekaa tu. Yaani ukupambana wala kunikingia kifua ukamwambia lolote.
Una hata haya. Wala hujui vibaya wewe. Mkubwa mzima lakini hata aibu hujui. Una tabia chafu, tabia za ajabu. Tabia gani hizi wewe? Umedhirisi wapi?
Sasa sikiliza, kama huyo kigogo jongoa pande mtungi, sisi tutamsaidia kazi. Kama yeye betri yake low betri, haina chaji, sisi tutamsaidia kutia chaji. Asije hapa na ujinga ujinga wake na upumbavu wake. Lakini haya yote, wewe ndugu yangu, siku hizi umebadilika nia. Una roho mbaya. Nafsi yako mbaya. Sijui kijumba, sijui kitu gani kile kutoka roho. Yaani watu wanakuja na upumbavu unakaa hivi tu. Kama mimi singekubali hivi. Tu mjinga mjinga. Sasa mwambie kama huyo kigogo sijui mburahati, kama atakuja tena hapa, mwambie anitafute mimi mwenyewe. Sio nakutichia salamu wewe mtoto wa kike. Wewe mwanamke ni dhaifu. Wewe ni dhaifu, mmetajwa katika vitabu ni madhaifu nyinyi. Mimi najua kama wewe yote una udhaifu na una roho mbaya na una usuda. Na mimi nimegundua hili mapema, nimeliona hili. Hata maji ya kunywa yako mimi hapa kwako sinywi. Hata chakula chako mimi sili. Sababu una roho mbaya. Watu wajinga wajinga kama hawa wanakuja na wewe unapokea. Mwambie nitafute mwenyewe uone mziki wangu mimi.